Mchungaji anakula sadaka. Ulitaka ale mawe.
Hebu rudia tena watu wakusikie vile umejaa matusi.
Ulitaka ale mawe. Anasema mchungaji anakula sadaka, mimi nakimbia. Yaani kuna wakati mwingine akili ndio mnanichokozaga mimi kusema yote sasa. Mimi nilitaka mengine nisiseme.
Jesus.
Lakini uchokozi wenu. Sasa mnaposema mchungaji anakula sadaka, hivi kwa mawazo yenu na mtazamo wenu, mlifikiri Mungu anashukaga kuja kuzichukua? Mlifikiri anayetumia hizo hela ni nani? Sasa kwa taarifa yako, hata kama yanakuuma, meno ya Mungu na sisi pia ni sehemu ya kumsaidia Mungu kutafuna.
What? Hakuna.
Sasa kama meno ya Mungu yanatafuna, unaumia nini sasa?
I don't like liars.
Na wewe mwenyewe pia ni meno ya Mungu, na wewe unatafuna.
You are a liar. You are a liar.
Yaani tunaposhirikisha meza ya Bwana, unakuja na mvinyo wewe.
What?
Mvinyo unaukuta wapi? Si unanunuliwa na nini? Muulize jirani yako kwa ukali, muulize hicho kitu umetoka nacho nyumbani. Mwambie hapo umekalia sadaka.
Oh my God.
Sasa unaposema mchungaji anakula sadaka, wewe hujakalia sadaka hapo. Huu mziki mnaosikia hapa, sauti hii. Au mwenzetu Misheri, unaufahamu mlima ambao ukiomba sipika zinashuka?
Mama.
Haukupokea kutoka mbinguni masipika haya? Na sasa mimi nimefika hapa, mnafikiri nalala kwenye mtaro? Na kwa level niliyofikia hamwezi kunitafutia tunyumba tu hatujulikani. Lazima nilale kachumba kako juu. Na kula hewa iko karibu na Mungu.
My God.
Uniambie Pastor Michelle, kuna chumba Yesu alilipia kwamba watumishi wakifika walalage humu, nimelipa?
Hapana.
Nani anayelipa kile chumba nachokaa?
We don't care.
Na nimekuja hapa sijafunga. Sija fast. Nakula. Unafungaje Nairobi na wewe?
This man.
Unafunga Nairobi, kuku zimekaa kwenye vibox namna hii. Sijui nini unafungaje? Unafunga ushago upumzike kula maharage.
Hey!
Hata Mungu mwenyewe anakushangaa, nimekuleta Nairobi usafishe tumbo. Ukae sawa ili ukirudi ushago ukapambana na maharage. Sasa kama nakula, atakayelipa hizo gharama nani?
Tuhusu.
Si sadaka.
Who told you that?
Nahama, akahama, kajiunga na kanisa. Anafika pale anakutana na matangazo. Yanasema pastor hayupo, kama mlivyosikia, changamoto iliyotokea, kwa hiyo hatutakuwa naye, komiti imemsimamisha. Kauliza kuna shida gani? Jirani yake akamwambia amekula kondoo.
Come again.
Amekula kondoo.
God have mercy upon us. Very interesting.
Akasema hey, nisije nikaliwa. Akaondoka, ibada haijaanza. Anawahi ibada yake ya kula aliyekula sadaka. Umekaa na binti, muulize mchungaji ale nini sadaka?
No, they where God keep you abeg.
Sasa unamfanya kama Mungu, yani akufanyie mambo yako tu.
Ulisikia wapi?
Akichelewa mambo yanakuwa shida.
By the way, ushaijiuliza wakati watu wanaenda kanisa, ushaiona mtu amebeba kiti? Ama ushaiona mtu amebeba mabati yenye anaenda kujikinga nayo? Ama ushaiona mtu amebeba betri ya kwenda kutumia? Mgogo anasema tabia ya watu kusema ati mapastors wanakula sadaka, mkome. Kwa anasema hiyo sadaka ndio inalipa bills pale kanisani, ndio inalipia stima, ndio imenunua viti. Anasema ndio imenunua yani everything yenye iko kwa church. So anasema hii tabia ya watu kusema ati mapastors wanakula sadaka, anauliza kwanza, mlikuwa mnataka wakule mawe? Anasema kila mtu anakula mahali anafanya kazi. So kama yeye anahubiri, wewe ni mwalimu, huyo mwingine ni daktari, si wewe unalipwa huko mahali unafanya udaktari? Yeye analipwa mahali anafanya walimu. Anasema pia pastor Anafaa kulipwa mahali anafanya upasta. So in short anasema kando na wewe kulalamika, we jua hiyo sadaka yako ndio inafanya nini? Ndio inalipia bills za stima, ndio imenunua furniture, ndio imenunua electronics, pia hiyo redio. Hiyo sadaka yako ndio imenunua.
Kuna kipindi mwanaume alikwambia hayuko serious. Ili ujue hayuko serious, kwa nini anasema mwende kwa roji? Una uhakika utachukua rumu mbili, wewe ulale kule na mimi kule? Hatutaokoa budget, tulale rumu moja. Alafu tutafanya maombi. Maombi.
Yes.
Alafu wewe binti unakubali kirahisi tu. Najua tukisema haya mnasema hao ndio wazee wa shamba, wa shamba hawa wazee hawajastaarabika, hawajui mambo ya mjini. Alafu kesho na kesho kutwa unakuja tena unalia ofisini, mchungaji nini? Yaani yule kijana ameniumiza, yani I'm feel pain, nini? Alisema tanio ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si wengine watakuoa. Angeniacha hivi hivi, amefanyaje? Amenichezea sana. Ulikubalije wewe kujifanya Kasarani, kujifanya uwanja wa Kasarani, watu waje kufanya practical pale? Ni binti uliokoka, usiufanye mwili wako uwanja wa Kasarani. Watu waende kufanya pale mazoezi, walio na viatu wanacheza, wasio na viatu wanacheza.
Usiwahi kusimama mbele za Mungu kaambia Mungu, Mungu nitendee haki.
Look at you. Eh?
Mungu akikutendea haki anakupeleka jehanamu.
Allah. Allah.
Unamwambia Mungu nihurumie. Haki ya mwanadamu ni jehanamu.
Come again.
The justice of a human being is hell. The destiny of a human being is hell. But Christ has shown us mercy on the cross. Kwa hivyo lazima umwambie Bwana nihurumie. Mimi ninafaa kuwa jehanamu, lakini Bwana nihurumie, niepushe na jehanamu. Kwa sababu kuna kwenda jehanamu na kuna kulipia dhambi za ulimwengu huu.
Hakuna uongo hiyo.
Sasa itabidi ukisahau tu hata kuomba asubuhi, kichwa inaanza kuuma.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Sasa ukiishi katika kujihesabia haki, shetani anakukaranga kama chapati.
Yesu, Jesus is Lord.
Alafu ladies, bado Mgogo ako na nyinyi. Anasema amewapatia lecture mwaka nenda mwaka rudi, lakini bado hamsikii. Anasema mwanaume yeyote mwenye anakuambia muende kwa lodging, anasema huyo ni mkora. Cause anauliza kama huyu mtu ako genuine, mbona asikupeleke kanisani? Ama mbona asikupeleke mahali wazee wa heshima wako? Mbona aende tu kukuficha? Ukimwambia twende hata kwa mzazi anakataa. Lakini the funniest thing, Mgogo anasema bado ladies hukubali tu hizo story. Anasema that is why unaona a lot of ladies ni single parents. Kwa nini? Kwa sababu wanadanganywa tu kidogo, washapatikana kwa mtego. So anasema kama mwanaume ako serious, anafaa kukuelezea mambo in a straight line. Akuambie leo tunaenda kwenyu, kesho tutaenda kwetu, kesho kutwa tutaenda kanisani, ile siku ingine tutaenda kuona wazee. So after that utakuwa sure mambo yangu inaenda as planned. Hata wewe hutamshuku. Lakini anasema kama mwanaume anakupeleka out, anakupeleka kwa klabu, anakupeleka kwa lodging, anasema huyo si genuine, ni time tu anapitisha. So anasema mnafaa kuwa very keen with such people, la sivyo anasema vilio itakuwa mingi sana huku nje. Na unajua Mgogo anaongeaga hii mambo yake tu kama ni comedy, lakini si comedy, iko na a lot of lessons.